Changamoto kubwa maji. Maji ingekuwa kama hapa laiti yanapatikana, uzalishaji ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea isipokuwa ni maji tu, mheshimiwa.
Sawa sawa. Asante.
Miundombinu ya kuoshea, lakini kwa hivi karibuni tu si chini ya gramu 70 mpaka imepatikana maeneo hayo.
Zinategemewa kutoka. Okay.
Yani zimepatikana tayari, zimenunuliwa tayari, na sasa hivi hivi yaliyopo mawe hapa, kwa uhakika wachimbaji wangu wapo, hatukosi 0.5 0.5 kila mfuko.
Na
Kwa hiyo ni kitu kikubwa tutakipata.
okay.
Na kuna shimo moja limefika jana tu, nilikuwa nimependezewa mumoshi, sio pamoja kwenda laboratory, ungemuonyesha hata Mheshimiwa Waziri hii hapa dhahabu naiona hii hapa kwa macho, wanaweza kukuonyesha mheshimiwa.
Jana.
Kwa hiyo tuko vizuri hapa.
Mimi mwenyewe ni mchimbaji. Hapa tumeanza kuchimba tokea mwaka 1995. Katika miongoni mwa watu ambao wamepiga survey kwa kugundua hii dhahabu hapa maeneo haya, mimi nilikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo ninaijua jiografia ya eneo hili lote lenye dhahabu. Na hawa unaoona mbele hapa ndio wachimbaji wadogo ambao wanafanya kazi katika maeneo haya. Na hiki ambacho nakiona hapa leo, nadhani ungewakuta wachimbaji wengi sana. Changamoto tulikuwa nayo ni changamoto ya maji. Laiti kama tungelikuwa na maji, mimi naamini kabisa ungekuta wachimbaji wengi sana. Haya maeneo yana dhahabu nyingi sana. Mara ya mwisho mimi nimechimba hapa nimewahi kutoa dhahabu gramu 400. Poketi hii moja ya kuchimba mimi mwenyewe kwa mkono wangu na nyundo. Kwa hivyo jana nilipofika baada ya kufanya survey ya kutengeneza barabara, tukakuta vijana wana search mkanda. Ni kweli ule mkanda waliokuwa na usearch na ndio mkanda ambao tulikuwa tunaupiga kipindi kile cha nyuma. Huu mkanda umekatisha hivi. Kwa hiyo mimi nikuombe tu waziri, kwa kupitia sisi wachimbaji wadogo tuliokuwepo hapa, utuangalie kwa macho mawili kuona jinsi gani tunafanya kuboresha miundombinu ya migodi yetu hii iliyopo hapa kwenye kata ya Lupaso, ili wale vijana ambao wapo makando makando wanafanya kazi ambazo si rasmi wavutiwe na hiki ambacho wanakifanya vijana wenzao hapa. Na ninaamini kabisa uzalishaji utapokuja kuwa mkubwa katika eneo hili, tutakuwa na vijana wengi na ajira nyingi zitatoka kwa ajili ya maeneo haya kufanya kazi.
Lakini kuna changamoto mbili ambazo nimeziona na napenda kuacha maagizo yaendelee kufanyiwa kazi hapa katika mikoa yote miwili. La kwanza, kama ambavyo tumejionea katika kuzunguka kwetu, sijaona kama wawekezaji wakubwa wameweza kuja ukanda huu wa kusini, na ninashauri kwamba mikoa yote miwili, Lindi, Mtwara, waanzishe siku ya madini, kuwe na siku ya madini kimkoa, ili wawaalike wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nchini hata nje, waje watangaze hizo fursa. Na sisi kama wizara kupitia yale makongamano ambayo huwa tunaandaa nchini na yale ya nje ambayo huwa tunaalikwa, tutaenda kutangaza kwamba kuna madini mengi katika ukanda huu wa kusini, hususan mikoa hii ya Lindi na mkoa huu wa Mtwara. Lakini jambo lingine ambalo ningependa pia kulitolea ufafanuzi ni hili swala la wachimbaji wadogo. Naona huku pia mwamko ni mdogo sana. Hatujaona kama kuna mwamko wa kutosha wa watu kujihusisha na hii sekta ya madini. Kwa hiyo maagizo yangu hapa ni kwamba nitumie nafasi hii kuwaambia wenzangu wa ofisi ya Tume ya Madini, afisa madini wa mkoa, pita pita huko kwa madiwani kwenye halmashauri zao, wahamasishe wachimbaji wadogo wajihusishe na uchimbaji. Lakini kila wilaya nayo sasa ihangaike kutafuta maeneo ya kupewa wachimbaji wadogo. Na hawa wenye leseni kubwa za utafiti katika kufanya kazi hizo za utafiti, pamoja na kwamba sisi wizarani tunaletewa nakala ya zile taarifa kila baada ya miezi 3, wanaleta taarifa za maendeleo ya utafiti wao. Taarifa hizo pia nyewe wenye eneo mpate, muelewe maeneo yenye madini, lakini pia tuwa subject baadaye, kwa sababu wakianza kuchimba kuna ile kuchangia kwenye maendeleo ya jamii na uwajibikaji kwa jamii. Ikiwezekana makubaliano iwe pia katika huo uwajibikaji kwa jamii, wawatengee sehemu ambayo wamefanyia utafiti, ili wachimbaji wetu wadogo waweze kupewa maeneo ambayo tayari kuna taarifa za kijiolojia ya upatikanaji wa madini, na wakienda kuchimba, wakienda kukopa, na wenzetu wa mabenki tayari tuna mikataba nao kwamba Wawe tayari kukopesha wachimbaji wadogo ambao wanafikia vigezo na wana maeneo ambayo taarifa za kijiolojia zinapatikana, waweze kupata mitaji, waweze kuchimba, tupate hayo madini, kwa sababu wachimbaji wadogo ndio watakuwa kiinua mgongo ya mafanikio ya sekta yetu. Ndio wengi, ndio ajira nyingi zitapatikana na ndio ambao watatusaidia kupunguza umaskini nchini, sambamba na wao wakubwa ambao wakizalisha wao wanapata, serikali pia tunapata, lakini tunataka wachimbaji wadogo waibuliwe kwa nguvu zote, na tunabeba jukumu la kuwapa elimu. La mwisho, kwa sababu ukanda huu pia taarifa za kitafiti hazionekani kama zimefanyika kwa kina, nitumie nafasi hii kuwaomba au kuwaelekeza taasisi zetu mbili za utafiti wa madini, GST, kitengo cha GST waje hapa wasaidie hasa katika sekta ya hawa wachimbaji wadogo kubaini maeneo yenye viashiria na uwepo wa madini, ambayo maeneo yale ambayo hakuna leseni kubwa ya uwekezaji unaoendelea yaweze sasa kubainishwa, ili Mheshimiwa mbunge ambaye tuko naye hapa na ndiye aliyesababisha tuje ziara hii aweze kuwaeleza wapiga kura wake kwamba maeneo gani yanapatikanika madini, waweze kuomba leseni tupate wachimbaji wadogo. Na STAMICO kwa sababu serikali imewawezesha, wana vifaa hata mitambo na wana utaratibu wa kufanya upimaji wa kina kwa gharama nafuu. Kama kuna vikundi wamejipanga au mchimbaji wa kati kama ndugu yetu waziri hapa, kwa bei kabisa ya kirafiki, STAMICO anaweza kufanyia detailed survey, ukaweza kupima ukajua kuna madini kiasi gani.
Asante sana.
Na tungetaka sasa hilo zoezi la kufanya utafiti wa madini uongezwe nguvu na serikali kupitia sisi Wizara ya Madini na hizo taasisi zetu mbili na ZITASC waanze kuja kufanya walau utafiti wa awali katika maeneo haya ya wilaya ya Masasi, wilaya ya Ruangwa, ule Nanyamba na sehemu zingine ambazo bado tafiti za kutosha na taarifa za kijiolojia hazijapatikana.